Karibu katika episodi ya 7, tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episodi ya 6. Ni mara baada ya kumshuhudia bidada Eliang akiwa ameweza kubebwa na yule mwamba ambaye ni kiongozi wa ulinzi katika kampuni, na hapa alikuwa akimtoa nje. Lakini ile namna ambayo bidada alikuwa amebebwa, moyo wake akajikuta unadunda dunda tu, namna alivyokuwa akimtazama huyu jamaa aisee, ilikuwa imemvutia sana sini hii. Lakini yule kibaka alikuwa amevamia ndani ya mjengo, alikuwa akihangaika ni namna gani anaweza akatoka nje ya ile jengo, lakini hali ilikuwa ni mbaya, kwani mwamba Gangwang naye alikuwa amefimba katika meno hayo. Kama kawaida, mwana kulitafuta ndiye mwana kulipata. Bidada Gangsu akiwa anahangaika kumtafuta huyo mbwa, alikuwa akimtamanishia sausage, hatimaye mbwa akaonekanika na macho yalikuwa yakiwaka. Moja kwa moja bidada alimfuata mwamba Jangwan akimpasha habari kwamba amefanikiwa kumuona yule mbwa aliweza kumng'ata anko wake, lakini kwa bahati mbaya sana jamaa alikuwa hana uwezo wa kumuona. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba huyu si mbwa wa kawaida bali ni mbwa wa kizimu, na inaonekana kwamba yule mwizi alikuwa ameingia katika eneo hili alikuja na mbwa ambaye alikuwa akipendana naye zamani sana. Si tu hivyo bali alikuwa akimtumia katika masuala yake ya kiwizi. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mbwa ameweza kufa, lakini mzimu wake bado unaambatana na huyu jamaa, na bidada akasema kuwa kwa kumtumia mbwa huyu tunaweza tukagundua ni wapi huyo mwizi anapoishi. Lakini ile time bidada anataka kuelekea na kuanza kumfuata huyo mbwa ili aweze kumwelekeza ni wapi yule mwizi alipo. Ghafla tu mwamba Jangwang alipoweza kumshika bidada, yule mbwa akawa ametoweka. Kumbuka kwamba huyu jamaa akimshika bidada, basi kila kitu ambacho kiko katika asili ya mzimu kinapotea. Jamaa Jangwang akamwambia bidada kuwa bidada Iliang ameweza kushambuliwa na anapelekwa hospitalini. Vipi kama na wewe ukifuatia na ukapata madhara kama yale? Lakini pia akamkumbusha bidada kwamba shughuli ya kuwakamata watu inafanywa na polisi, kwa ni muhimu sana akawachia polisi walihangaikie jambo hilo kuliko yeye kujihangaisha na kuingilia majukumu ambayo hata hayamuhusu. Lakini bidada akaendelea kukazia kwa kusema kwamba anahisi kwamba kuna kitu ambacho kimejificha katika tukio hili, ni muhimu wakafuatilia wao kama wao. Lakini mwamba akazidi kumhamasisha bidada na kumwambia kuwa polisi acha wahangaikie jambo hilo, na akamwambia kuwa kila kitu unachokipambania katika maisha zingatia usalama wako kwanza. Bidada kusikia kwamba mwamba anajali kiasi kile akajikuta na tabasamu tu. Kiongozi wa ulinzi anayefahamika kama Kang Woo alikuja kurudisha ripoti kwa bidada Jang Ho na kumwambia kwamba nimesikia kuwa watu wanazungumza na mbwa, lakini huyo mbwa nikimtazama katika CCTV camera mbona ni kama simuoni. Bidada alitamani kumweleza mwamba ukweli kwamba ye ana uwezo wa kuona mizimu, lakini akakumbuka namna ambavyo mwamba alikuwa akiogopa siku ya jana aliposikia habari ya mizimu, hasa akawa anaogopa akashindwa kabisa kumwambia jamaa ukweli. Bidada anasema kwamba alikuwa akizungumza tu na mtu katika simu na huyo mtu anaitwa mbwa. Kwa wakati anazungumza naye watu waliona kana kwamba alikuwa akizungumza na mbwa, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akizungumza na simu tu. Lakini pia naye mwamba Jangwan, jambo la kuchekesha ni kwamba wakati anatoka nje eti akaanza kumuona yule mbwa mzimu, lakini pia akaja kuona madensa fulani hivi ambao waliisha kufa kipindi cha zamani kidogo. Lakini mwamba alivyomzinzi bana, akawa anaona wale madensa ambao wako kama vile nusu tupu hivi, na mbwa akawa anamshangaa jamaa anavyowakodolea macho ama bibie. Lakini ghafla bin vu mwamba anashtuka bana, kumbe alikuwepo katika ndoto. Lakini pia mwamba Jangwan alipoamka asubuhi moja kwa moja mpaka kwa bidada, aisee, nina uwezo wa kuona mizimu sasa hivi, ila mimi nawaonea katika ndoto. Lakini alianza kumweleza bibie kwamba katika ndoto alikuwa akiusikiliza wimbo wa Zilipendwa na kuna wadada walikuwa wakicheza katika wimbo huo, na ndipo alipoweza kumshuhudia yule mbwa. Basi akawa ameuplay huo wimbo. And confidently enough, jamaa akiwa anajiamini kabisa akasema kwamba nina uhakika huyo mbwa atakuwa amesogea na yuko katika eneo hili, hebu chukua mkanda umfunge. Lakini bidada bana akaona kwamba ni kama uwezo wake vile unanyang'anywa hivi, akasema bana, huyo mbwa bado hajaja. Alikuwa akimzuga tu mwamba, lakini jamani kweli kabisa alikuwa akimuona huyo mbwa katika hali ya mawazo. Lakini bidada Eliang baada ya kuvamiwa na yule kibaka alipelekwa hospitalini. Kumbuka kwamba mwamba alikuwa amembeba bidada, na namna ambavyo alikuwa amebebwa kuna namna fulani hivi alikuwa akihisi pale mabegani kwa mwamba. Wakati huo amerudi kutokea hospitalini, alimfuata huyu kiongozi wa ulinzi akamshukuru sana kwa msaada wake. Lakini kama walivyosema wahenga, mkono mtupu au lambwi. Basi moja kwa moja bidada alikuja na tiketi mbili na kumwalika mwamba katika tamasha moja kubwa ambayo itakwenda kufanyika siku za hivi karibuni. Lakini mwamba akasema hapana bana, ni sehemu ya majukumu yangu, akawa anampotezea bidada. Basi mwanadada Hilian akasema kuwa kama nikikwambia kwamba hizo tiketi nimezinunua kwa gharama kubwa, vipi utafanya kitu gani? Lakini mwamba naye akawa ameuliza, vipi kama nikisema kuwa sihitaji kuelekea huko, utaenda kurudisha hizo tiketi? Bidada akasema kwamba yeye ni mtu maarufu na anashabikiwa na watu wengi. Kama akienda na mgeni itakuwa ni kitu cha kushangaza kidogo, lakini kama akienda na mtu ambaye atakuwa karibu kwake itakuwa na maana zaidi. Lakini mwamba hakujali haya yote ambayo bidada alikuwa akiyazungumza wakati huo, akawa anataka kuondoka. Mwamba alikataa katu katu, lakini akasema kwamba kuna mtu maalum ambaye anahisi kwamba anaweza akamwalika, sio yeye, akawa anaondoka zake. Bwana, kumbe mwamba Kang Woo alikuwa anaenda na mtu Wake wa kutaka kumwalika katika tamasha hilo hilo, naye alikuwa amebeba tiketi yake na moja kwa moja akaelekea kwa bidada Kangshu na kumwambia kwamba nahitaji tuelekee wote katika tamasha kubwa itakayofanyika siku za hivi karibuni. Ndio hayo ambayo mwamba alishawahi kuimba kwamba unayempenda anaweza akawa anampenda mwingine, lakini naye huyu anayempenda pia naye anampenda mwingine. Eh bwana we, hii ndio kitu ambayo ilikuwa ikiendelea katika wakati huu. Mwamba amefurahia kweli kweli kumwalika bidada, lakini bidada hana amani kabisa kuelekea na huyu jamaa. Lakini bidada akaongezea kwa kusema kuwa inawezekana kule katika ukumbi kutakuwa na giza, yeye atakuwa anaogopa sana. Asijue kwamba bidada anasema kwamba atakuwa anaogopa mizimu, lakini mwamba akasema nitakulinda, si unajua kwamba mimi ni mlinzi wa kampuni eh? Shingo pande bidada akawa amekubali, lakini hii haikutoka moyoni kabisa. Ila kesho yake bana, mwamba Gangwan akawa ameambatana na bidada Gangshu na moja kwa moja akawa anaelekea katika ile nyumba ya yule jamaa ambaye alikuwa amemfuga yule mbwa ambaye ni mzimu. Lakini ukumbuke kwamba mpaka wanafika hapo ameambatana na huyo mbwa ambaye ni mzimu, ila wewe huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Wakati huo bidada akawa anasema kwamba huenda jamaa anaishi katika ghorofa ya pili, lakini ni jengo hili hili. Lakini mjomba mtu yule alikuwa ameng'atwa na mbwa akawa anasema kwamba nimekuja kugundua kwamba yule alikuwa ni mbwa wa kijeshi ambaye alikufa kwa ugonjwa siku si nyingi, lakini nimeshangaa kuona kwamba ndiye aliweza kuning'ata, imekaaje hii? Lakini mmiliki wa huyo mbwa alikuwa ni mwamba mmoja muuaji wa kulipwa ambaye alikuwa akifanya kazi za mauaji na ni mtu hatari sana ambaye anatafutwa na serikali. Na ni kweli kabisa kama ambavyo tafiti zinafanyika na kuonyesha kwamba jamaa alikuwa akimiliki mbwa, kumbe jamaa alikuwaga ni mwanajeshi zamani na alikuwa akimpenda sana huyu mbwa, na wakati mwingi alikuwa akipenda kushirikiana naye na kumsikilizisha mziki. Siku moja ya ajabu sana ambayo mwamba anaikumbuka mpaka leo ni mara baada ya kugundua kwamba kuna mazoezi ambayo timu nzima ilikuwa imepewa na wanajeshi wote walishindwa. Captain alikasirika sana na alianza kumwadhibu mwanajeshi mmoja baada ya mwingine, lakini wakati anamwadhibu huyu jamaa, ghafla yule mbwa wake alikuwa akimpenda sana akaanza kumfokea huyu captain. Mwamba aliogopa kweli, kwa sababu mbwa alikuwa ni manusura tu aweze kumshambulia. Akamwadhibu jamaa kwa kumwambia kuwa abebe vitu vizito na kuanza kukimbia uwanjani. Lakini mwamba alianguka kutokana na uchovu mwingi. Kuna jamaa mmoja alikuja na kumwambia kuwa una bahati sana, unajua ungekufa wewe. Lakini dakika hizo hizo eti akapata taarifa kwamba mbwa wake alikuwa akiumwa. Tena si tu kuumwa kwa kawaida, bali yule mbwa wake alikuwa anaumwa sana kiasi ambacho wakasema kuwa huyu mbwa atateseka mpaka atakufa siku ya leo. Wakaamua kwamba huyu mbwa aweze kuchomwa sindano na moja kwa moja apoteze maisha. Mwamba akasema kuwa yeye yuko tayari kumwangalia huyu mbwa na asichomwe hiyo sindano ambayo itamsababisha yeye kupoteza maisha, lakini bado akaendelea kusema kuwa hiyo ni amri ya kijeshi, huyu mbwa anatakiwa kupigwa sindano ili aweze kufa. Mwamba alilia sana akiwaomba wakuu zake, lakini bado walimchoma yule mbwa sindano ya kifo, na kweli kabisa yule mbwa akawa amepoteza maisha. Sasa ile roho ya yule mbwa ikazidi kuambatana na huyu jamaa kila sehemu alipokuwa anaenda. E bwana, sasa kaka kapteni akapata nafasi ya kumshambulia sana jamaa kila sehemu akimkuta anamshambulia, kwa sababu mara ya kwanza mbwa alikuwa kikwazo. Mwamba alichoka, ukizingatia kwamba ana mawazo ya kumpoteza mbwa wake. Siku ya leo alimtembezea kichapo kizito sana huyu captain, na mwisho wa siku akachukua bunduki yake na kuweza kumshambulia, kisha akawa ametoroka katika jeshi. Na ndio maana wanasema kwamba huyu mbwa anamilikiwa na mwamba mmoja ambaye ni mhalifu mkubwa ambaye anamiliki bunduki ya kijeshi, lakini yeye si mjeshi, ila ni kwamba huyu jamaa ni mstaafu wa jeshi. Hasa bidada kusikia kwamba jamaa alikuwa anamiliki bunduki akasema, "Hey kaka, tuondoke, tuondoke humu ndani." Jamaa akamwambia bidada kwamba huyu sio mzimu, kumbuka kwamba huyu ni binadamu wa kweli, akikulamba na bunduki hiyo unakufa kweli, usete mzaa kabisa, lakini mapolisi watakuja hapa si muda mrefu na magari pamoja na silaha, watakwenda kumtoa huyu jamaa. Lakini bidada kando aliweza kuona ule mzimu wa mbwa ukiwa unalia sana, ukiwa hautegemei kabisa kuona jamaa huyu anaenda kukamatwa. Ni kama ulikuwa unamuomba bidada aweze kutoa msaada kwa jamaa. Alafu mwamba akamtazama bidada na kusema kuwa mbona unapenda sana kujali mambo ya watu wewe, jali mambo yako, nenda nyumbani kaoge, piga makeup kwa sababu siku ya leo una appointment ya kutoka na ule mwamba Kangu kwenda kutazama movie usiku, si ndio? Na mwamba wakati anataka kumshika bidada ili aweze kumuondoa katika lile eneo, bidada akawa amerudi nyuma kidogo na akasema kwamba ni heri akaitwa kichaa, lakini yeye hawezi kuruhusu kabisa ujamaa aweze kukamatwa na polisi. Akawa amerudi ndani kwenda kumsaidia yule mjeshi mstaafu. Bidada akazidi kumfuata huyu mbwa ambaye ni mzimu, akimwelekeza ni wapi jamaa alipo, na kumbe mwamba alikuwa amekata tamaa kabisa ya maisha, ameshika bunduki yake tayari kujiondoa maisha. Lakini kwa bahati iliyo njema ni kwamba yule mbwa akafika pale na kumwangushia kitu kizito. Ni kweli risasi ilifyatuka, ila ilikuwa imeelekea upande. Mungurumo wa risasi ukawa umesikika, kila mmoja alibaki anastaajabu. Na jamaa kujua kwamba kule mwamba ndani ana bunduki na bidada ameingia huko, akajua kwamba huenda tayari bidada kimemlamba. Alipotoka katika kile chumba chake cha siri, akawa anatembea huku mbele, na watu wote walipokuwa wakimuona kwamba ameshika bunduki wakaanza kumwogopa. Lakini bidada Gangsu sio kwamba alikuwa akimwogopa huyu jamaa, lakini wakati wa hizi purukushani zote bidada Gangsu alikuwa anapishana na mwamba Gangwan hapa hapa pasipo hata kujua. Moja kwa moja mwamba akajua kwamba bidada bado yuko juu ya ghorofa, yeye akaendelea kupanda juu wakati watu wote wanakimbia kutoka nje. Lakini ile time mwamba anafika tu, jamaa akawa amemnyoshea bunduki. Jamaa akawa anamtazama namna gani jamaa alivyokuwa na hasira, akaanza kuongea naye. Jamaa aliongea maneno ya kiume na yenye kufariji sana, akamwambia kuwa macho yako hayaoneshi kana kwamba wewe ni muuaji wa kutisha, bali macho yako yanaonyesha kuwa ni mtu ambaye alinyimwa haki yake ambayo alikuwa anastahili katika Katika maisha hupendezi ukifanya mauaji, embu shusha bunduki yako chini tuweze kuzungumza. Mwamba akajikuta amelainika tu na moja kwa moja akaanza kushusha bunduki yake. Jamaa akamwambia mwamba aende zake, lakini wakati jamaa anaondoka ni kama vile jamaa alikuwa anafikiria bado kuweza kujiua. Hii kitu mwamba Jangwang aliweza kuishtukia, akawa amechukua ule mkanda wake wa mbwa na kumrushia jamaa, akamweleza wazi kwamba yule mbwa wako bado yuko na wewe kila sehemu unayokwenda. Jamaa akasema, unazungumza ujinga gani wewe? Mbwa gani unayemzungumzia? Kwa sababu mimi mbwa wangu alishakufa zamani sana. Lakini naye mwamba akamwambia kuwa najua kwamba mbwa wako alikufa zamani sana, ila mbwa wako ndiye aliyetuongoza mpaka sisi tumeweza kufika hapa, anakujali sana na ndiye anayekulinda. Na jamaa akajikuta anatoka mpaka na machozi, wakati huo akawa analia sana yani. Polisi wakawa wamefika katika eneo lile na kumwambia jamaa aweze kunyanyua mikono yake juu, lakini angalau mwamba akuyasikia haya maneno ya kwamba mbwa wake alikuwa akimjali, akajikuta tu anatabasamu wakati fulani. Mwamba akamwahidi kuwa kama utakapokuja kutoka gerezani na kuahidi kukupa kazi kubwa sana katika kampuni yangu, na kuahidi hilo. Bidada alifurahi sana kuona kwamba wazo lake la kuweza kumwokoa mwamba limefanikiwa, lakini mwamba akamfuata bidada na kumwambia kuwa wakati mwingine nikikupa maelekezo nataka wage unanisikiliza sawa, sio unanibishia bishia tu. Vipi kama angekuua huko ndani? Lione akawa amemsodoa bidada. Basi bidada anacheka kweli kweli, anaenjoy sana kampani ya huyu mwamba. Hasa bana, hii kampani ya huyu jamaa inazidi kumzuzua zuzua tu. Huku alikuwa amepanga kukutana na yule jamaa katika ukumbi wa kuweza kutazama movie. Jamaa akasubiri kweli kweli, kumbe bidada bana amelala katika kochi na amesahau kila kitu. Lakini sasa kitu cha kustajabisha ni kwamba bidada Iliang ndiye aliyekuja katika hilo tamasha na akawa anamtazama jamaa. Kumbuka kwamba alimpenda hampendi, anayependwa naye ndio huyo anampotezea. Hasa unadhani itakuwaje bidada baada ya kuamka na kugundua kwamba atakuwa ameachwa na jamaa, jamaa alikuwa amekubaliana naye kukutana naye leo katika ukumbi wa movie, itakuwaje kuwaje huko na nini maisha ambayo atakwenda kujili baada ya hapa? Tukutane katika episode ya 8, itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kinaendelea. Nikusihi wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo kama bado, lakini kama umegusa alama ya kusubscribe basi usisahau kugusa alama ya kulike, lakini pia usisahau kudrop comment yako ya makopakopa katika ukurasa wa comment. Asanteni sana, tukutane katika episode ijayo.